Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe maelezo ya serikali yafuatayo
Waheshimiwa wabunge, tumsikilize mchangiaji.
kutokana.
Waheshimiwa wabunge, tumsikilize mchangiaji. Karibu Mheshimiwa Profesa Mkenda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe maelezo ya serikali yafuatayo kuhusiana na hii changamoto ya kweli ya bei ndogo sana ya mahindi hasa katika mikoa ya Ruvuma, Rukwa, Katavi, Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla wake. Ni ukweli Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mwaka huu tumezalisha ziada ya mahindi mara mbili kuliko ziada iliyozalishwa mwaka jana. Na ni ukweli Mheshimiwa Naibu Spika, hapa katikati tulipata changamoto kidogo ya soko la nchi jirani ambayo wote tulisikia na ambayo hatimaye ilikuja kutatuliwa. Na ni kweli na Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi bei ya mahindi baadhi ya maeneo kwa kweli ni ndogo sana, inaleta changamoto na tunaogopa isije kavunja wakulima moyo kwa msimu mpya unaokuja wa kilimo. Serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali. Kwanza, hatujatoa katazo la aina yoyote la kusafirisha mahindi nje ya nchi. Nchi yoyote iwe ni Zambia, iwe ni DRC, Kenya, South Sudan na kadhalika. Na vile vile tumeharakisha sana kasi ya kutoa vibali vya kusafirisha mazao nje ya nchi kwa wale ambao wanataka kuuza. Na pili, Mheshimiwa Spika, tukumbuke wakati tulipopata changamoto hii ya kuuza mahindi nje, Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya kitaifa Kenya, na baadhi ya mambo aliyofanya ni kuhakikisha kwamba soko la Kenya linafunguka, na sasa hivi kwa taarifa tu ni kwamba kwa kweli mahindi yanakwenda kwa kasi sana, lakini bado bei haijanyanyuka vya kutosha, hasa mkoa wa Ruvuma, Rukwa, Katavi na upande huu hasa upande wa Nyanda za Juu Kusini. Sisi kwa upande wetu wa serikali, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imeingia mkataba sasa hivi na kampuni Mombasa ya kuuza zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka ya mahindi, na imeanza kuyasafirisha kuyapeleka Mombasa. Imefungua kituo cha kuuzia mahindi Nairobi, na hivi tunavyozungumza timu inarudi kutoka Juba, Sudani ya Kusini. Wamefunga mkataba, tutakuwa na kituo cha kuuza nafaka ya Tanzania nchini Sudani ya Kusini. Pamoja na hivyo, tuna mkakati bado wa kuingia DRC na nchi nyingine kwa ajili ya kuuza si mahindi tu, lakini pamoja na mchele wetu. Timu nyingine Morocco, Komoro na kadhalika. Komoro tunaenda Zimbabwe na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tunakamilisha mazungumzo na WFP kwa ajili ya kununua mahindi, lakini itakuwa takriban tani 20,000, pengine sio kiasi cha kutosha sana kubadilisha bei. NFRA na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wote wako sokoni na tuliwaagiza wawekeze nguvu zao Nyanda za Juu Kusini, hasa kule ambapo wafanyabiashara sasa hivi hawaendi kuchukua mahindi kuyapeleka, kwa sababu sasa hivi soko lilofunguka sana ni soko la Kenya. Tumeona wengine kwenye clip kwamba fedha walizopata NFRA hazikutosha na ugomvi unatokea wakati wa kuuza, ni kwa sababu bilioni 14 ni wazi kabisa hazikuweza kutosha kununua mahindi hayo na hajakidhi kabisa mahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa tu taarifa kwamba maelekezo ya chama wote tumeyasikia, na maelekezo ni sisi tukae na hazina, Wizara ya Kilimo ikae na hazina izungumze specific maelekezo tuliyasikia wote. Napenda kutoa taarifa kwamba mazungumzo yanaenda vizuri sana kwa yale maagizo ambayo tumepewa na katibu mkuu wa chama, na tunatumaini kuyamaliza pengine kabla bunge halijaisha, ili kuja kutoa taarifa kwamba tunaingia tena kazini kwenda kwa ajili ya kununua mahindi ya kulima. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.